Utaratibu ndani ya chama chetu, wanaogombea nafasi mbalimbali kwenye udiwani, ubunge, uwakilishi, iwe viti maalum, wataanza kuchukua fomu tarehe 28 mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 7.
Umemsikia hapo vizuri kabisa Amos Makala bana, alikuwa anazungumza na wananchi kuhusiana pia na utaratibu sasa hivi wa kuchukua fomu, lakini pia alikuwa anazungumza nao pia namna gani ambavyo wao wenyewe wanaweza akachukua fomu, na umemsikia vizuri kabisa hapo akiwa anaeleza, anasema kwamba tayari siku zimeshaisha, wako nje ya muda. Anasema kwamba kesho kutwa tarehe 27 hapo fomu bana zitachukuliwa vizuri kabisa na bunge litavunjwa. Basi kwenye bunge likishavunjwa tarehe 27 watu watachukua fomu, kesho yake wakishachukua watarudisha basi tayari kwa ajili ya kuendelea na mchakato wa uchaguzi. Maswali yanakuja mengi zaidi juu ya chama pinzani, chama kikuu cha upinzani hapa naizungumzia Chadema, ambao wao mpaka time tunavyozungumza wao wamesimama na msimamo mmoja tu wa no reform no election, jambo ambalo wengi wanajiuliza hii itakuwa vipi, na kama wakiendelea kuanikiza na kushinikiza msimamo wao huo huo wa kusema kwamba kama hakutakuwepo na mabadiliko basi uchaguzi hautakuwepo, hii itakuwaje na italeta pia madhara gani katika taifa, lakini pia katika kukiathiri pia chama cha Chadema italeta pia madhara gani? Lakini kitu binafsi ambacho mimi ninakifahamu na ninakijua ni kwamba Chadema of course ni chama kikubwa na wanafanya vizuri zaidi, na naamini kupitia Tundu Lissu kwa sheria na kanuni ambazo wanazifahamu wenyewe, ni shairi kabisa kwamba pengine wanaweza wakashinda au itakuwaje, lakini sisi tutaona kwamba hii itakuwaje. Lakini ni kwamba sasa hivi CCM wao wanazidi kuanikiza na kushinikiza watu kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura, lakini wanaanikiza pia baadhi ya watu wale ambao bado wana nia ya kwenda kuchukua fomu basi waweze kufanya hivyo, na wameamua kusitisha shughuli zao zote kwa kuashiria kwamba swala hili bana liko serious na hawataki mzana mtu yoyote au jambo lolote hili. Ni kwamba wao ni mbele kwa mbele, wanazidi kusogea bana, wao wakiwa wanaamini kwamba uchaguzi utakuwepo. Hatujajua kwamba utakuwepo au hautakuwepo. Kwa mujibu wa Chadema wanasema kwamba uchaguzi hautakuwepo, lakini kwa mujibu wa CCM wanadai kwamba uchaguzi CCM wanasema uchaguzi hautakuwepo, Chadema wanasema uchaguzi hautakuwepo. Kwa hiyo joto linazidi kupanda na kushuka, lakini Chadema nafasi pengine ipo ya wao kuweza kwenda majimboni na wao kwenda kuomba kura endapo sasa wakishafanya marekebisho au mabadiliko ambao wao wanayaanikiza. Unaonaje? Kumbuka tu kwamba ndani ya vyama 18 ambavyo vinashiriki uchaguzi wao, kuna vyama kama 17 vinashiriki uchaguzi na CCM ni cha 18, lakini 19 ambao ni Chadema wao hawataki kabisa kushiriki bila kuwepo na mageuzi yoyote yale. Maoni yako ni yapi? Niandikie juu ya masakata mbalimbali ambayo yanaendelea sasa hivi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia na hili swala la no reform no election unalionaje? Na maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.